Majina ninaitwa Padre Aidano Daudi Lisimba, ni padre wa kanisa Anglikana mtaa wa Chisegu, dinari ya Masasi, Dayosisi ya Masasi. Leo tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo 2024, tunamshukuru Mungu SB mara baada ya sikukuu ya kupaa katika wazo kuu la ahadi ya Roho Mtakatifu, tumeshiriki ibada ya misa takatifu ikiongozwa na Father Joseph Ernest. Ibada imekuwa ni njema. Father Joseph Ernest ndiye ambaye ametoa mahubiri. Tunamshukuru Mungu kwa neno ambalo Mungu aliliandaa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu sana, ibada imekuwa ni njema sana na waumini pia wamefurahi. Mungu aendelee kutukuzwa katika ibada ya leo. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaalika waumini wote wa kanisa Anglikana na madhehebu mengine yote siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 6 mwaka huu wa Bwana wetu Yesu Kristo 2024 katika kongamano la maombi ambalo limeandaliwa na idara ya utume ya uinjilisti Dayosisi yetu ya Masasi ikishirikiana na APN makao makuu kwa ajili ya kongamano la maombi pale ofisi ya Dayosisi Masasi. Tunashukuru sana katika jambo hili, tunawaalika watu wote wasikose kufika katika kongamano la maombi. Mungu yupo na Mungu anatuita, twende tukapate uponyaji na muujiza Mungu kapate kuonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mwinjilisti Eliet Somanga, niko katika mtaa wa Chisegu na ni mwinjilisti katika idara ya utume na uinjilisti Dayosisi ya Masasi, niko katika dawati hilo. Tunamshukuru Mungu katika ibada hii ya leo ambayo tumeshiriki na Father Joseph. Ibada imekwenda vizuri na njema kwa ajili ya wazo kuu lile la kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kabisa sana. Wakati kama huu tunawakaribisha katika tarehe ile 19 mwezi wa 6 2024 katika viwanja vile vya makao makuu Dayosisi kwa ajili ya neno la Mungu kushirikiana na APN Taifa. Karibu, tunawakaribisha watu wote wenye matatizo mbalimbali, tunawakaribisha pale, uponyaji upo. Wewe mtu uliyeko huko sehemu ya aina yoyote huko ambaye mwenye matatizo mbalimbali, usikae huko ukiumia, njoo kwa Yesu, yote yanawezekana kwa Yesu. Tunawakaribisha wote katika viwanja vile vya Dayosisi ya Masasi. Kongamano litakuwa pale ambapo litaanza tarehe 19 litaishia tarehe 22. Tunawakaribisha wote, tunawakaribisha wote, tunakaribisha taasisi zote, tunakaribisha wote, makanisa yote ya aina mbalimbali tunawakaribisha. Karibu tushirikiane. Asante.
Ambao sio waumini wote wapendwa wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa katika ibada ambayo tumeishiriki vema katika siku yetu ya leo. Ni siku njema kwetu, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Ibada ilikuwa nzuri, yenye mvuto na yenye mahubiri mazuri sana. Wito wangu kwa watu wote ambao mnanisikiliza saa hizi, zama zimebadilika, kila mmoja katika imani yake aliyokuwa nayo. Tumwombe Mungu kwa sababu watoto wetu wanatakiwa wawe kicho cha baadaye, ili tuwaweke watoto katika mstari ulio vizuri. Kwa hiyo tusiwaache kwenye ibada yoyote, uwe dini yoyote, uwe Muislamu, uwe Mkristo, tuwapambatane na watoto, tuwafundishe upendo. Upendo unatoka katika majumbani kwetu na kuielewa dini. Dini yoyote ile napenda kuona tunapendeza Mungu katika maisha yote. Kwa hiyo haya mambo yote yanayotokea kinyume na vitu mbali, tukiwa karibu na Mungu na watoto wetu tukiwapeleka katika ibada misikitini, makanisani, wote tutamwabudu Mungu sehemu iliyo njema, tutafika sehemu salama. Lakini kitu kikubwa ambacho napenda kuwashirikisha, tarehe 19 mwezi wa 6, wote kwa umoja wetu, uwe Mkristo uwe Muislamu, wote tunawaomba muhudhurie katika kongamano la maombi pale Dayosisi ya Masasi. Itakuwa ni siku njema, upate kuona miujiza ya Mungu. Mungu ana miujiza mingi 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 kwetu. Kwa hiyo tunawakaribisha kila mmoja atapopata wasaa, usikose.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Laxford Sunday, ni katibu mtendaji wa kikundi cha Upendo Kwaya kilicho katika kanisa la Anglikana hapa katika kanisa la Msalaba Mtakatifu. Tunashukuru kwa sababu tumekuwa na ibada mzuri sana na ya kupendeza, lakini pia kabisa tunapenda kuwakumbusha kwamba tusikose kwenye kongamano la maombi lile ambalo litakuwa linahusika siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 6. Nafikiri sio ya kukosa. Asante na Mungu atubariki sana.
Kwa jina naitwa Grace Julius Limwagu, natokea kanisa la Mtakatifu Msalaba Mtakatifu Maili Sita. Ni katibu wa kikundi Yerusalemu Kwaya. Ninapenda tu kuwakumbusha karibuni katikati ya kongamano itakayofanyika mwezi wa 6 tarehe 19. Wote tunakaribishwa. Asanteni sana.